Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Makubwa haya. Asubuhi yote hii nasikia chwa chwa chwa, ningali kulala. Nakuja wewe umelala wapi?
Umo.
Umo ndani kwa kichwa dudu. Lakini nashukuru umenishona mdomo kwa kusema mimi Ashura kiuno au mama yake kichwa dudu, umeniziba mdomo. Na kuona mtoto una heshima sana. Sasa nakwambia hivi, huo usafi wa kufagia uendelee. Kuanzia mwili wako uwe safi, nguo zako uwe safi na uwanja wote. Sasa nakuomba kitu kimoja, na hiyo UTI uzidi tu kukungutia huyo mwanangu akajazie tu. Ukitoka hapo ende ukapime umebaki nayo kilo ngapi? Maana hapo ulipo na UTI wewe karibu kilo 7. Na mwanangu sijui umempa kilo 2 au kilo 1.5. Sasa nenda ukapime ukajue kusema umebaki na kilo ngapi.
Mama bwana, mimi sasa hivi nimestarabika, sipo hata hivyo sasa hivi. Alafu nimesahau kuamkia mama shikamoo.
Mama shikamoo.
Haya, umefuata nini asubuhi asubuhi mama shikamoo? Wenyewe hatujaamka. Kwenye majumba ya watu umelala wapi?
Alafu mama yule ndio nilimkuta juzi juzi na bwanangu ndani yule. Mfukuze mama.
Wakoma we. Kupewa lifti basi tena unataka popo yanakuhusu. Unajulikana we. Kwani ulivyomsikia akakufuata wewe yule? Muona anavyokimbilia ndani mule kama chumba chake. Na wewe una habari gani? Asubuhi asubuhi hii. Hauna kwenu?
Mama samani, mimi nimemfuata Lolo.
Haya, Lolo yuko ndani huko. Nenda.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Lolo, mimi nina matatizo. Nimekutoa nyumbani kwenu nimekuleta hapa nikiwa na maana kuwa sihitaji mtu yote asikie mazungumzo yetu. Nilikuwa na uwezo wa kuongea na wewe sehemu yoyote ile, lakini mpaka nimekuleta sehemu hii ya maficho, maana yangu ni kuwa sihitaji mtu yoyote asikie mazungumzo yetu pale ninapokuelezea matatizo yangu. Nadhani unakumbuka ni juzi juzi tu nilikuja kuomba hifadhi ya kulala chumbani kwako, lakini ilishindikana kwa sababu ulikuwa na bwana wako. Nilikubaliana na yote, lakini wakati naondoka nikakutana na kakaako. Aliahidi kunipa msaada, na jinsi kakaako anavyotisha, Sikuwa na uwezo wa kukataa. Niliongozana naye mpaka chumbani kwake. Usiku wa manane kakako aliniforce kufanya naye mapenzi. Na unamjua kakaako, akitaka kitu lazima afanikishe. Sikuwa na uwezo wa kumpinga. Nilifanya naye mapenzi. Lolo, kwa sasa sina msaada mwingine wowote. Wewe ndo msaada wangu pekee uliyebaki. Naomba msaada wako. Naomba unisaidie rafiki yangu, naomba unisaidie. Mimi ni mjamzito shoga yangu. Lolo, mimi nina mimba. Na mimba. Na mimba. Na hii mimba ni ya kaka yako. Lolo, naomba unisaidie shoga yangu. Naomba msaada wako, naomba unisaidie kuongea na kaka yako. Naomba unisaidie.
Ujue Makombo umeanzia mbali sana. Yaani siku zile asubuhi kaka aliniambia hajafanya na yeye chochote. Inakuwaje leo unasema una ujauzito wake? Unafikiria ukimwambia hivyo atakuelewa kweli?
Lolo, mimi ni binti ninayejielewa na tena najitambua, na hiki ninachokiongea na hakika nacho asilimia zote, siwezi kudanganya. Unaniona mimi ni mara kadhaa nimeenda kwa bwana wangu, lakini sikufanikiwa kufanya naye chochote. Na mtu niliyekutana naye katika mwezi huu ni kaka yako tu. Na mara ya mwisho nimekuja kwenu kuomba msaada, wewe mwenyewe ni shahidi. Kakako alinichukua akaniahidi kuwa ananipa hifadhi, ananisaidia, lakini alipofika usiku alinilazimisha kufanya naye mapenzi, na matokeo yake mimi ni mjamzito, na nina hakika kuwa hii mimba ni ya kwake. Lolo, nakuomba, nakuomba, nipo chini ya miguu yako, naomba unisaidie.
Basi sawa Makombo, mimi nitajaribu kuongea naye.
Nitashukuru kwa msaada wako.
Kilongango nimekomoka leo, nimekosa pa kuegama, silaha yangu mkono, wenzangu wanashoka leo, penzi naligawanya.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Odi. Odi. Kitawi. Nimekunja na chombo jipya leo. Na beseni na katunzio kashiseme. Bemayo. Nimekuja na chombo kipya leo. Toka nje uangalie mzigo na beseni jipya leo. Mbona hatoki? Mbona huyu mwamba ananiangalia hivi? Sikuta hawa ndo weza ambao waga wanavizia vizia. Niliambiwa ukienda mjini unakutana na mapanyalodi. Usikute ndo huyu. Kitawi ndege. Sasa mbona kimya? Huyu mwamba mbona simuelewi? Ananiangalia mimi. Angekuwa mteja angeniita. Sasa hivi ananiangalia tu hata kuniita ndugu. Kitawi ndege nitakuja baadaye Lolo.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Kaka njoo basi.
Aya Ashura.
Wewe mbona nichanganya wewe? Toka lini mimi ukaniita kwenye mijumba? Oya sikiliza njiti. Yaani kama uko unaniita huku ili mradi nije kuona bwana zako, oya leo mimi sikuchekei leo nakutia ndosi. Utaniona mbaya ujue.
Ujue kaka, vitu vingine ukiwa unaambiwa wewe unatumia hekima, sawa? Njoo ujue nimekuja kukuitia kitu gani. Mbona unaanza kupayuka payuka hapo kila mtu akusikie?
He? Wewe. Toka lini ukaongea maneno mazuri kama hayo? Eh? Yaani maneno yako uongea hapo mpaka mwili umenisisimka. Eh? Kweli Ashura kiuno kakuza. Haya, ngoja nije, maana wahenga wanasema mkataa pema peponi panamuita. We njiti, wewe mbona sikuelewi? Eh? Mimi nilitegemea labda nikifika hapa nini huenda labda nitamkuta mtu fulani nini na nini unataka kunipa maelekezo au kunipigilia misondo fulani hivi. Mbona tuko wenyewe tu wawili hapa? Wewe mi kaka yako wewe. Usilete ile michezo yako ile kichupu na kichwa cha chini, mjuba kasimama juu. Oya wewe. Jiangalie wewe. Huyu shetani unamtaka kumuita huyu shetani huyu.
Sikiza kaka, nikwambie. Yaani kama nilivyokuambia awali pale, unavyoitwa kusikiliza kitu inabidi uwe na hekima, sawa? Mimi kuna swali naomba nikuulize. Hapa juzi juzi ulikuwa umelala na Makombo na uliniambia hujafanya naye chochote. Ni kweli?
Ndio, sijafanya naye chochote. Vipi kakwambia nimefanya naye? Wewe kama kakwambia nimefanya naye wewe muongo. Wewe vipi mimi nafanya naye nini yule? Mimi sijafanya naye chochote kile na na uhakika asilimia zote.
Kaka, usikatae. Makombo ameniambia kila kitu na hawezi kunidanganya. Ule usiku alivyoingia ndani kwako, ulimlazimisha na ukafanya naye tendo. Taarifa iliyokuwepo, mtoto wa watu ana mimba yako.
Mimba?
Ndiyo, ana mimba yako.
Ya bunayya, bunayya, bunayya.
Kaka, kila alichokwambia Lolo ni ukweli, na mimi ni mwanamke, siwezi kumpa mtu mzigo ambao sio wake. Kaka, mimi najielewa, siwezi kudanganya, na hakika asilimia zote huu ujauzito ni wa kwako. Na kikubwa kinachonichanganya, babangu kanipa masaa machache sana nimtaje mwanaume mwenye huu ujauzito, na sielewi nifanyaje.
Ikiwa unakataa mimba yako.
Oya, Njiti, sitaki kuamini kama unanisaliti. Eh? Wewe unaamini vipi kama hii mimba ya kwangu hii? Huyu mtoto wenyewe ana michezo michafu kila siku. Ile siku ile tu mimi nimemchukua nimempeleka ndani mule, katoka kutumika. Alafu kila rahisi tu anaambia yeye ana mimba yangu. Oya wewe, nisikilize mwanangu, mimi sio bwege kama unavyonichukulia. Mimi najielewa. Yaani mimi hapa zaidi ya profesa. Yaani hiki kichwa kina akili nyingi kiasi kwamba hata sielewi ninazipeleka wapi. Oya wewe Makombo, yaani hapo umeruka jivu umekanyaga moto. Mimi sio mwanaume mpumbavu kama unavyonifikiria. Mimi najielewa. Oya wewe, kama huo mzigo wako unatafuta mwanaume wa kumpelekea, sio mimi. Mimi siwezi kukubali mimba ambayo sio yangu. Wewe ushakuja mara ngapi pale nyumbani pale umechelewa kurudi kwenu usiku? Unasema umefukuzwa. Eh? Oya, maana yake kwamba huko unapotoka kila siku unatumika. Maana yake kama unatumika basi ujue hiyo mimba haijulikani baba yake yuko wapi. Wewe Njiti, kama mmekaa kikao na huyu shoga yako, ili mradi mniletee mimi mimba niilee kirahisi rahisi, muilete pale kwa Ashura Kiuno, basi mjue mmefeli. Mimi sieleweki mbele wala nyuma, kote niko flat. Kuba basenge wote njiti kwanza, mimi na njiti wapi na wapi? Mkome.
Kilangako nimekomoka leo, nimekosa pa kuegama. Silaha yangu mkono, wenzangu wanashoka leo, penzi naligawanya. We moyo wako upo huru, ila wangu ndo na vidonda. Penzi limekosa nuru, mawazo nakonda.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ce genre de regarde ces trucs-là. Hein? Hein? J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons
Sasa hivi.
Ah, salama mama, karibu.
Mimi nataka perfume lakini ambayo sio nisumbua mafua, isiwe na allergy yoyote.
Perfume zipo mamangu. Alafu sasa nikwambie tu ukweli, sisi ndo Arabian Scent, wauzaji wa perfume original. Perfume zetu ziko very smart. Sisi ndo Arabian Scent mamangu. Mimi nakwambia kweli, ukinunua perfume hapa Arabian Scent, sisi hapa tupo Kinondoni kwa Mwanamboka, hautojutia.
Haya, nipatie perfume tatu ya aina tofauti tofauti.
Oh. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ah, mama, hujalipa bado?
Mimi sio mama, kama nilivyokuambia, mimi mtoto wa 2000. Perfume nazitaka, hela sina, ila tu tukamalizane niondoke na perfume.
Eh?
Yeah.
We mama unaumwa, tumalizane vipi?
Wewe ndio utaamua kunifuata tukamalizane au niondoke na perfume bure.
Batuko badu nene Mungu na mbele jake welelo.
Tulia.
Sina hela baba yangu, nina mabesa ni tu hapa, sina hela kabisa. Na 1200 tu humu, sina hela. Haki ya Mungu gete, niachie niende nyumbani. Krishna!
Njoo nisaidie.
Unafikiri mimi na shida ya kuiba mabeseni yako haya? Shati liko wapi?
Shati.
Oh, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,